Mpendwa mtazamaji, ninachukua nafasi hii kukukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo uhusuo ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Somo letu la leo litatoka katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 22 hadi wa 34. Katika somo hili tutakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile ya mstari wa 22 hadi wa 28 na sehemu ya pili itakuwa mstari wa 29 hadi ule wa 34. Nitapenda kusoma 22 hadi 28. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho kutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba? Mpendwa mtazamaji, hapa tunaona Bwana Yesu akiendelea na somo au masomo yanayohusu ufalme wake. Alikuwa amewafundisha wanafunzi wake mambo mengi na alikuwa anajaribu kuwapeleka katika ufahamu wa ufalme wa Mungu na maisha yahusuyo ufalme wa Mungu, na wajiondoe katika ile namna ya maisha ya kawaida ya dunia hii. Ameshafundisha juu ya kujilinda na unafiki, kujilinda na hofu, kujilinda na choyo, kujilinda na hali ya kusumbukia au kujilimbikizia mali. Na sasa anaendelea. Amesema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu kwamba mtakula nini, mtakunywa nini. Hapa Yesu anataka tutafakari kwamba ni nani aliyekupatia maisha? Kama ingelikuwa unanunua maisha, ungelinunua kwa bei gani? Na je, atashindwa kukupatia mavazi? Atashindwa kukupatia chakula? Atashindwa kukupatia maji? Anasema msisumbukie miili yenu mtavaa nini. Kumbuka kwamba maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Yesu anatupa mambo ya kutafakari. Katika mstari wa 24 anasema, watafakarini kunguru.
Je, kunguru wanasumbukia maisha au wanaogopa kitu? Hawaogopi. Wao wanaendelea na kazi zao za kila siku. Hawakai wakiwa na hofu. Au ukichukua kama jogoo, yeye amepangiwa masaa ya kuwika. Ukifika muda wake wa kuwika, anawika. Kwamba kuna giza au kwamba kuna nuru. Kwa nini? Kwa sababu hasumbukii. Sasa Mungu ameumba vitu vingi ili kwa hivyo tuweze kujifunza masomo ya rohoni. Ameweka vitu hivyo ili viwe vielelezo. Na ndio maana Bwana Yesu katika mifano mingi ambayo tunaisoma alipokuwa anaongea na wanafunzi wake na hata watu wengine, alitumia sana mifano ya vile vitu ambavyo ameviumba ili viweze kufundisha somo la vitu vya mbinguni. Pendwa mtazamaji, Yesu anataka tutafakari. Kunguru hawapandi wala hawavuni wala hawana ghala wala uchaga, lakini Mungu huwalisha. Anasema, kumbuka, ninyi ni bora kuliko ndege. Yesu anataka tupate imani, tumwamini Mungu katika neno lake. Yale asemayo ndivyo anavyomaanisha. Tafakari nyingine katika mstari 27 anasema, yatafakarini maua ya kondeni yanavyomea na kupendeza, yanavutia viumbe na wadudu mbalimbali kwa rangi zake na kwa harufu yake. Lakini ni nani anayeyatunza na kuyavika hivyo? Ikiwa ndiye Mungu anayeyavika hivi majani ambayo leo yapo na kesho yananyauka na kutupwa jalalani, je, hataweza kuwatendea ninyi zaidi, enyi wenye imani haba? Kusudi la Bwana wetu Yesu Kristo kutupa hii mifano ni ili tuweze kupata yale masomo ya rohoni, kwamba Mungu ametuwazia mema. Maua yapo yanapendeza, lakini baada ya siku mbili tatu yananyauka na mwisho wake ni kutupwa. Lakini sisi Mungu ametuleta duniani ili tunapokaa hapa duniani tuweze kutengeneza maisha yetu yaweze kuwa na uhusiano na Mungu wetu, ili wakati wa mavuno anapotuita tuweze kukaa pamoja na yeye milele. Hilo ndio kusudi lake Mungu. Anataka tutumie maisha tulionayo leo kuweza kujitengenezea mahusiano ambayo tunaanza kuwa nayo pamoja na Bwana na tutaendelea nayo milele na hata milele. Kwa sababu mpendwa mtazamaji, Mungu ametuumbia umilele. Sisi ni viumbe vya milele, tutaishi milele. Lakini milele yetu tutaishi wapi? Kama tukimpa Yesu maisha yetu, tutaishi pamoja na yeye milele. Na ndilo kusudi lake, kwa sababu hapendi hata mtu mmoja apotee. Anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, yani Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo makusudi ya Mungu kutuachia maisha haya ni ili tuweze kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Na mahusiano yetu, mpendwa mtazamaji, tunayafanya pale ambapo tunatambua kwamba sisi ni wenye dhambi na kwamba hatuwezi kujiondolea dhambi, hatuna uwezo, hatuwezi kufanya mambo mema ili dhambi zetu ziondoke. Hapana. Lakini Mungu ametengeneza njia, na njia hiyo ameiweka kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo njia ya kwenda mbinguni. Hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba pasipo kupita kwa Yesu Kristo. Na ndiyo maana Yesu Kristo alipokuja, alikuja kama mwana-kondoo wa Mungu ambaye alitoa damu yake pale msalabani, ili kwa damu yake tunapomwomba Mungu atusamehe dhambi zetu, damu ya Yesu Kristo inafuta dhambi zetu na majina yetu yanaandikwa katika kitabu cha uzima. Hiyo ndiyo habari njema, na hiyo ndiyo iitwayo Injili, kwamba Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee, bali anataka watu wote waweze kupatana na Mungu wao kwa njia ya Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, ninapenda tafakari pamoja maneno haya kwamba Mungu amekusudia tupate uzima wa milele kwa kumwamini yeye. Mpendwa mtazamaji, kama hujawahi kumpa Yesu maisha yako, hujawahi kuchukua hatua ya kupatana na Mungu wako kwa kutubu dhambi zako na kumwomba akusafishe na aingie ndani ya moyo wako, mpendwa mtazamaji, waweza kufanya hivyo kwa sababu Mungu anakupenda, anakujali na hapendi wewe upotee. Wewe ni wa thamani. Anasema wewe je, si bora kuliko hao ndege? Wewe je, si bora kuliko hayo maua? Sehemu nyingine, sehemu za nyuma akawa anasema kwamba ninyi si bora kuliko mashomoro, kuliko vitu vyovyote vile. Vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba hapa duniani, ameviumba kwa umakini, kwa umaridadi, kwa uzuri, lakini anasema kwamba mwanadamu, wewe na mimi tu bora kuliko hivyo vitu vyote. Nitapenda kukuongoza mpendwa mtazamaji, kama hujawahi kufanya sala hii, fanya sala hii pamoja nami. Ufuatishe maneno haya nitakayokuwa nayaomba. Naomba kwa niaba yako pia, ili kwamba umruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako, akusamehe dhambi zako na kukupa uzima wa milele. Utanifuatisha katika sala hii. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako. Ninakushukuru kwa sababu hupendi nipotee, bali unapenda nipate uzima wa milele. Ninatubu dhambi zangu sasa. Ninaomba unisamehe uovu wangu. Nisafishe kwa damu yako ya thamani. Ninakupokea wewe Yesu, uingie ndani ya moyo wangu na unifanye kuwa kiumbe kipya. Asante Bwana, asante kwa upendo wako. Katika jina la Yesu Kristo,